Mlimani, umelia mbele za Bwana, hakuna kitu ambacho kinatendeka. Mbingu inakaa kana kwamba imekaa kimya. God is working behind the scene. Rĩtwa la Jehova ngererogocwo. Sijui kuna neno ambalo limekuwa linanena katika moyo wangu, na wakati mwingine unaweza kuwa unapitia kipindi kizito, lakini sasa unasikia neno, Roho wa Bwana anaweka neno katika moyo wako ya kwamba sijui unafanya nini, lakini ile kitu ninajua kuna mambo unafanya. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ nĩ atĩ ũreka, no nĩ njũĩ hena ũndũ ũreka. Ũndũ ũrĩa njũĩ no ũmwe, atĩ ndũngĩndĩria. You cannot disappoint me. Mwathani Ngai arogocwo. Hicho ndicho ninachokijua. Ũndũ ũrĩa njũĩ no ũmwe, atĩ yale mawazo ambayo unayoniwazia ni mawazo ya amani na sio ya ubaya. Mimi hicho ndicho ninachokijua, ya kwamba naweza kuwa napitia kipindi, mbingu zinaweza kuwa kana kwamba zimekimya, lakini ninachokijua na moyo wangu ni kwamba Mungu, mawazo ambayo ananiwazia ni mawazo yaliyo mazuri, mawazo ya amani na sio ya ubaya, ili akanipatia kesho iliyo na matumaini. Kwa hivyo hata kama mbingu zinanyamaza, ninajua kwamba kuna vitu Mungu sijui anafanya nini, lakini ninachokijua ni kwamba hata ni disappoint, kwa sababu yeye si mwanadamu. Kuna mambo anafanya sirini, kuna mambo anafanya behind the scene. Na kwa hiyo katika kipindi hiki usikubali shetani akudanganye kuwa Mungu amekuacha. Waebrania 13 na mstari wa 5. Kumbuka ushuhuda wa mambo yale Mungu amekutendea kule nyuma. Zaburi ya 77 mstari wa 11 inasema kwamba nitakumbuka matendo ya Bwana ya zamani. Na kwa hiyo uyakumbuke matendo ya Bwana aliyokutendea wakati ule wa nyuma. Kama saa hii unalia na unaomba na hakuna kitu ambacho kinafanyika, kumbuka yale mambo, ushuhuda ule wa kule nyuma, ujua kwamba kama Mungu alitenda, hata sasa anaweza akatenda. Daudi alienda kwa Goliathi ni kwa sababu alikuwa na ushuhuda wa mambo yale Mungu alikuwa amemtendea kule wakati alikuwa malishoni. Akamwambia, wewe, Mungu alinisaidia kule nikamuua duba. Mungu alinisaidia kule nikaua simba alipokuwa amekuja kushika wanakondoo wa baba. Na kwa hivyo wewe mtu huyo ambaye haujatahiriwa, ni kitu tu kidogo, nitakufanya kama wale ambao Mungu alinisaidia nikawapiga. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hiyo kumbuka ushuhuda huo wa yale mambo, kwa sababu ushuhuda ule wa mambo yale Mungu ametenda huo unatutia moyo na unatusaidia kuendelea kumngojea Bwana. Kaa, jambo lingine ni kwamba ukae katika uaminifu hata bila majibu, bado lishike neno la Bwana, bado mshike Mungu. Ayubu anasema kwamba hata akinichinja nitamtumainia. Jina.